Ya ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ya kwa majina ninaitwa Joseph Nkuva Mlisu, ni mwalimu wa Lulu za Maarifa mbalimbali. Wakati huu sasa ninayo furaha sana kwa salimu na kuweza kuzungumza mambo machache pamoja na kila mmoja wetu. Na jambo langu la kwanza kabisa ni kwa habari ya Mungu huyu alivyo mwema na kwa namna anavyotupenda hata kututendea haya mambo ya ajabu. Okay, ninataka kusema nini? Nataka kusema kwamba wako watu wengi walioshinda kuifika siku ya leo, lakini mimi na wewe tumefika siku ya leo ambayo ni siku ya kilele cha mwisho huu wa mwaka ambayo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambao umekuwa, inawezekana huu mwaka umekuwa kwako wewe umepitia changamoto mbalimbali, lakini bado Mungu hakukuacha, eh? Amekuvusha viwango kwa viwango, hatua kwa hatua. Yamkini ulipitia changamoto, lakini ninaomba sana nitoe rai kwa kila mmoja wetu kwamba tunayo sababu ya msingi ya kumshukuru Mungu kwa namna ya matendo yake makuu, neema ya ajabu aliyotukirimia. Ni kweli kabisa kama hatutakuwa na namna nzuri ya kumshukuru Mungu tunapoelekea kumaliza mwaka na hatimaye kumwomba Mungu tuweze kufikia tena mwaka ujao ambao ni mwaka 2025 ambao ninakutabiria kwako ndugu mtazamaji kuwa ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa baraka. Ukimtazama Mungu, mimi ninakusihi kama utamshukuru Mungu kwa moyo wa dhati mwaka huu unapoelekea kumaliza, hususan siku ya leo. Na kwa bahati nzuri sana tutakuwa na mkesha pale kanisani utakaoanza saa 2 na mpaka pale saa 6 ndipo tutakapomaliza. Kwa hiyo itakuwa ni shangwe ya kumshukuru Mungu kwa furaha ya ajabu namna atakayo kwamba anatuongoza kufikia huu mwaka mwisho wake, hatimaye kuona mwaka mwingine tena. Matazamio ya kuelekea mwaka mwingine tena ni sawa na matazamio ya siku kuu tunayoisubiri sana ya kurudi kwake Yesu Kristo kwa ajili ya kulinyakua kanisa na hatimaye baadaye kufanyika makuhani wakuu. Ndugu, ninakusalimu kwa jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika usikose kufuatilia, na tunayo akaunti, tuna channel account YouTube yetu ambayo inaitwa Neno la Uamsho. Usikose kutembelea huko na hatimaye kusubscribe ili uweze kupata na ubonyeze kengele. Kwa kufanya hivyo, kila tutakapokuwa tume kipindi na masomo mapya utapata notification ama taarifa ya masomo mapya. Kama nilivyosema, yangu majina ni Mwalimu Joseph Nkuva Mlisu wa Lulu za Maarifa. Nakukaribisha na kukutakia mwisho mwema mwaka 2024 na mwanzo mwema na mafanikio. Mwanzo mwema na mwaka wa mafanikio kwako ambao ni mwaka 2025, ambao pia ni mwaka wa uchaguzi. Tuendelee kumsihi Mungu aendelee, watu waendelee, tuendelee kutembea kwenye sheria zake, tuendelee kutembea kwenye kweli yake na haki yake isimame. Na Mungu awabariki sana. Karibuni katika mambo mbalimbali, na tumshukuru Mungu sana na kumwabudu yeye ambaye anatuwezesha yote. Mungu ndiye anayetupa. Kwa hiyo mwisho wangu niseme kwamba jamani, tunapokwenda kuanza mwaka ujao, ninaomba tukauanze katika namna iliyo bora. Tuangalie wapi tulijikwaa mwaka jana, tulikosea. Kwa mwaka huu ikawe tukafanye ilivyo vyema, tukampendeze Mungu na wanadamu, Tukitenda haki na wema kwa kila jambo na kila hatua. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema. Asante.